Mwezi mtukufu Ramadhani una siku ngapi, Faruk?
Una siku 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV. Leo ni siku nyingine tumekuja mtaani kwenye kipindi chetu Faidika Mtaani, na leo kwa bahati mzuri tuko katika eneo la Markiti, eneo ambalo kwamba limezoeleka hufanywa biashara sampuli sampuli wakati huu wa Ramadhani. Pana vyakula tofauti tofauti, vijana wetu wa Kiislamu watafuta riziki ya halali. Mwenyezi Mungu awabarikie, na sisi tuwaingilia na masala yetu ya dini tupate kufaidika kwa pamoja. Kwa hivyo ungana nami, mimi ni wako Swaleh Muhammad Omar, na nyuma ya kamera niko naye Amo Omar Abud. Shukran. Njoo na mimi Amo. Nije hapo brother. Nikuulize moja mbili. Akhui, asalamu alaykum.
Sawa boss.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Mimi naitwa Saleh bwana. Waitwa nani?
Mimi naitwa Muhammad boss.
Muhammad.
Muhammad Muhuddin.
Sisi tuko hapa mtaani tuwaulizia watu masala ya dini kwenye kipindi cha Faidika Mtaani. Tumetoka Al Ihsaan TV kuja hapa kuulizana masala ili wewe uwe faida kwa mtu anayekutizama na mtu anayetizama afaidike kupitia wewe. Tuweza tukakuuliza masala ya dini bro?
Haina shida, bismillah.
Ha?
Ruksa.
Bismillah. Leo mwanzo tuko tarehe ngapi ya Ramadhani?
Leo tuko tarehe 12.
Omba Mwenyezi Mungu akukubalie saumu yako.
Amin, amin.
Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani twajua ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametugawanyia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye sehemu tatu, kundi tatu.
Kundi tatu. Kundi tatu.
Kwanza waweza tuambia ni kundi gani na gani na gani?
Kundi ya kwanza ni rahma, ya pili ni maghfira, ya tatu ni ya pili ni ya kwanza ni rahma, ya pili ni msamaha, ya tatu ni maghfira.
Naam. Naam. Rahma. Aha. Ya tatu ni maghfira. Una hakika ya tatu maghfira?
Hakika.
Amo, wamsikia kijana wako? Amepata?
Hapana, ngoja.
Eh?
Rahma
Wacha ajaribu yeye. Akimaliza tutakuja kwako akhoe. Sawa brother.
ya kwanza ni rahma, ya pili ni maghfira, ya tatu ni msamaha.
Naam. Naam. Eh?
Ya tatu ni msamaha, kusamehewa.
Una hakika?
Wala sina hakika.
Una hakika?
Sina hakika.
Sawa, ya tatu tutakusaidia sisi mwisho. Kumi gani tumemaliza na sasa hivi tuko katika kumi gani?
Tumemaliza kumi ya kwanza rahma.
Ehe.
Sasa hivi tuko kumi ya pili ya maghfira.
Kumi la pili la maghfira. Mimi nakusaidia kumi la tatu. Walijua? Ha?
Saidia, si binadamu kusaidiana.
Kumi la itkum minan nar, kuachwa huri na moto.
Kweli kuacha huru na moto kweli.
Shukran brother. Wallahi wewe umekuwa faida na niko na
Kweli sema tu nimesahau, ilikuwa nimehifadhi, sema tu.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akubarikie. Mimi niko na kizawadi kidogo, Waislamu wametoa hii imfikie yule ambaye kwamba atajibu swala. Shilingi 100 tu utanunua tende na umuombe Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba ametoa hii, Mwenyezi Mungu ambarikie.
Hakuna shida. Sema channel gani? Al Ihsaan.
Al Ihsaan TV tufuatilie, utatupata hapo inshallah.
Naangalia sana mimi, nafuatilia. Sasa nimewafollow kwa sana kwa mitandao mingi, kwa Facebook, Instagram niwafollow sana.
Barakallahu fik.
Shukran, asante.
Shukran akhui, karibu sana. Barakallahu fik. Njoo nije. Barakallahu fik. Njoo tuongozane pamoja. Alhabib. Salamu alaikum. Aitwa nani? Saleh? Kama ni Saleh au kama mimi. Salamu alaikum. Waitwa nani?
Saleh Hussein Saleh.
Saleh Hussein Saleh, na mimi naitwa Saleh Muhammad Umar. Mashallah, wewe somo bwana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali ndugu yangu?
Sijambo.
Wauza nini hapa huwa?
Kiangalia tuna kuku, shawarma, huwa kimachapati bado sijaanzisha, ndo najitayarisha.
Mwenyezi Mungu akubarikie katika biashara yako. Said Saleh, sisi tuko hapa barabarani tuzunguka na chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan na kipindi ni Faidika Mtaani. Wewe uwe faida kwa mwingine na mwingine awe faida kwako wewe. Na leo tuko katika kuulizia Ramadhan imegawanyika makumi mangapi ama makundi mangapi?
Tuko makumi matatu.
Makumi matatu. Kumi la kwanza.
Kundi la kwanza, kumi la pili na kumi la tatu.
Je, waweza kutuambia sasa hivi tuko katika kumi gani?
Sasa hizi tukiangalia tumeingia katika kumi la pili.
Ambalo laitwaje? Mtume alilitaja ile kumi la pili.
Wallahi kusema kweli silijui.
Shukran, shukran ndugu yangu. Shukran. Barakallahu fika Saleh. Mwenyezi Mungu akubarikie katika biashara yako.
Amen. Nikuulize kundi la pili, nilikuwa nataka kuuliza kundi la pili laitwaje, la kwanza na
Kwanza nataka kutoa challenge, wewe wajua, tukupatie umwelimishe mwenzako. Habibi wajua kumi la pili laitwaje? Tuko katika kumi gani? Brother.
sijui.
Ha?
Sijui.
Kumi la kwanza ni kumi la rehma. Je, kumi la pili ni kumi gani?
La maghfira.
Asante.
Kundi la maghfira.
Kumi la maghfira. Sasa huwa nina zawadi kwa yule ambaye kwamba atajibu swali. Nikupatie wewe ama nimpatie Sheikh Saleh zawadi hii?
Mpatie yule
Nimpatie Sheikh Saleh. Umeridhika bana? Umeridhika? Naam habibi. Nitakusaidia, ngojea kidogo ndugu yangu. Sawa brother? Hizi ndizo changamoto tunazokutana nazo. Tuna watu marafiki zetu wakituona tunatoa pesa waona kwamba sisi tuna mapesa. Hii ni amana nimepewa na Waislamu, ni wagawanyie watakaojibu masala. Sawa brother? Na naja kupatia. Ngoja ni Saleh, taal. Ndugu yako amekujibia bwana. Hebu mwambie bwana ajue bwana. Kumi la kwanza ni la rehma, hili kumi la pili ni la nini?
La maghfira.
Maghfira.
Kumi la maghfira. Kwa hivyo atakana tutafute nini somo?
Sahihi yote katika
Watafute maghfira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, eh?
Dua kwa wingi.
Watu warudi kwa Mola, tuombe msamaha inshallah.
kweli.
Zawadi yatoka kwa yule ambaye kwamba atajibu swala. Ndugu yako asema bado zawadi nirudishe kwako wala. Kwa hivyo nakupatia wewe ndugu yangu, eh?
Rudishe kwake.
Si zawadi kubwa.
Hamna neno, zawadi ndogo muhimu, muhimu kufurahisha.
Huyu ni bwana ametoa hii zawadi. Shilingi ngapi? Shilingi 100 ndugu yangu, eh? Mwenyezi Mungu akubarikie, na huyu aliyetoa zawadi hii Mwenyezi Mungu ambarikie.
Amin, inshallah binillah.
Ya Rabbal Alamin. Shukran.
Afwan.
Na hii pia jamaa tumefurahi. Barakallahu fikum. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV, usisahau tuko katika kipindi chetu cha Faidika Mtaani, na leo tuko katika eneo la Marikiti, eneo ambalo kwamba limezoeleka na biashara na zahma nyingi sana. Leo tunataka tutoe faida hapa hapa katika eneo la biashara, na tuko naye mzee wetu hapa, na naona mzee uko na kijana wako. Ni kijana wako mzee?
Mjukuu wangu.
Mjukuu wako eh? Mwenyezi Mungu akubarikie Rabbi katika kizazi chako.
Amin.
Kwanza nataka kuuliza wewe babangu, Ramadhani waitwa nani kwanza jina lako?
Khalid.
Sheikh Khalid. Saumu iko sawa? Mashaallah, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Ramadhani imegawanyika makumi mangapi?
Matatu.
Makumi matatu. Kumi la kwanza, la pili, la tatu.
Rahma, maghfira, itqu minan nar.
Mwenyezi Mungu akubarikie mzee wangu. Hili kumi ambalo kwamba tuko ndani yake ni kumi aina gani?
Hii sasa tumeingia kumi la maghfira.
Watu wafaa kufanya nini sasa hivi mzee?
Wafanye kusoma kwa Qurani kwa bidii, wazidi kufanya ibada inshallah. Ndio ibada waendelee kuzidi kuifanya, kusoma Qurani, kuleta tasbih, kwa mambo mengine yote ya kufanya kheri, ya kutoa. Mwenyezi Mungu amekujalia unacho, hata kama ni tende ukamfuturisha mwenzako, ni jambo la kheri pia.
Shukran sana mzee Khalid. Sasa mzee Khalid, mimi ni mjukuu labda kwako ama ni kijana kwako, lakini nimetumwa na Waislamu wamenipatia pesa ili mtu akijibu swali nimpatie, ni pesa kidogo, lakini ili na yeye awe amechangia katika hii dawa. Kwa hivyo uikubali pamoja na kuwa ni kidogo ha? Mzee wangu, hizi ni ngapi? Hujui kwa nini nimekupatia 200 mzee?
Sijui nimeshukuru.
Kwa sababu kuna kijana wako hapa pia nataka kumuuliza swala. Sasa hiyo ni kama nakuhonga na kwambia mzee, nikimuuliza na mtoto usiniambie kitu. Hai, njoo baba. Njoo Simba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Waitwa nani Simba?
Mustafa Hassan.
Mustafa nani? Wajua kwamba Mustafa ni jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ha?
Najua.
Msalie Bwana Mtume.
Allahumma.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Mustafa, umesoma madrasa?
Naam.
Umesoma mpaka faslu gani?
Thalith Rabi.
Rabia. Wasoma Qur'ani? Umaliza? Waweza kusoma sura yote? Ha? Hebu tusomee sura moja mzuri na sauti mzuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladun wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihim min ilmin wala liabaihim kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadiba fala'allaka.
Shukran, shukran, shukran. Mustafa, barakallahu fik. Mwenyezi Mungu, umefunga Mustafa?
Basi niko na zawadi ndogo hii, umuombee Mwenyezi Mungu jamaa aliyetoa hii pesa ili iwe itakuwa ni fungua yako hii. Ukifungua mwadhini fungua nayo, thawabu za kufungua mwadhini zimfikie naye. Sawa baba? Mwenyezi Mungu akubarikie, akifungue kifua chako akujaze nuru ya Qur'an ya Rabbal Alamin. Amen. Shukran. Angalia, wewe ni conductor.
Mimi manamba.
Wewe manamba. Sasa ndugu yangu waitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Said Ibrahim Ali.
Said Ibrahim Ali.
Ali. Yes.
Wewe umesoma madrasa Sheikh Said?
Nimeshasoma soma madrasa kiasi.
Sasa mimi nataka kuuliza, mwezi mtukufu wa Ramadhan unafungwa siku ngapi?
Yeah. Yes. Siku 30.
Siku 30.
30.
Na iko kumi ngapi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan?
13.
13. Kumi la kwanza laitwaje?
Yes. Kumi la kwanza. Kumi la kwanza sijui.
Na la pili?
La pili pia sijui.
La tatu?
Silijui.
Mwenyezi Mungu atakabalie somo zetu.
Amin ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu atakabalie.
Amin, amin.
Ili uweze kujua kumi la kwanza ni lipi na la pili ni lipi na la tatu ni lipi, fuatililia Al Ihsaan TV utapata kujua.
Kabisa. Yes. Mashallah. Sawa sawa brother.
Sawa brother? Inshallah Mwenyezi Mungu atakabalie somo zetu.
Sawa, sote sote.
Una lipi la kuambia Waislamu?
Mimi naambia Waislamu wazingatie kufunga Ramadhani kwa sana, waogope Allah au sio, na wafunge Ramadhani kwa kulingana na njia vile inavyotakikana.
Shukran bro.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mwenyezi Mungu akubarikie katika kazi zako. Ahsanallahu alaik. Barakatuh.
Njoo sikize.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali ilivyo? Waitwa nani ndugu yangu?
Alhamdulillah. Faruk.
Faruk. Mwezi mtukufu Ramadhani una siku ngapi Faruk?
Una siku 10.
Mwezi mtukufu Ramadhani wote kwa ujumla una siku ngapi?
Yaani wote kwa ujumla. Yaani kwa ujumla vipi miaka yote ama
Kutoka mwanzo wa kufunga mpaka mwisho mwezi huwa una siku ngapi?
siku 30?
Siku 30. Shukran sana Faruk. Je, ina kumi ngapi?
Kuna zawadi watakunipa?
Ina kumi ngapi?
Ina 13.
Ina 13. Mimi nataka kujua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haya makumi ana majina ameyapatia, kumi la kwanza, kumi la pili, kumi la tatu. Je, wayajua majina yake?
Najua kidogo lakini mengine siyafahamu.
Hebu nijulishe lile ambalo unajua. Kumi la kwanza.
Mimi sijui la kwanza, la pili, la tatu. Sikusoma jua. Nasikia tu nikienda msikitini nini, nasikia tu kumbi la Shabali, kumbi la Mafira na kumbi la nini lingine ustadh, hebu nikumbushe.
Wasikia nini?
Lile la mwisho nalisahau ustadh, hebu nikumbushe.
Faruk, kumi la itqu minan nar. Shukran sana lakini Faruk, wewe umejitahidi, umekuwa shujaa katika kujibu masala ndugu yangu.
Shukrani ustadh.
Lakini fuatilia Al Ihsaan TV utayajua haya makumi matatu.
Al Ihsan TV. Al Ihsan mimi niko pia ndani ya Al Ihsan, hujaniona?
Uko Al Ihsan? Sija.
Niko hujaniona tu.
Wafanya nini?
Utaniona inshallah. Yaani nifuatilie, mimi nafuatilia lakini wewe hujui kama nafuatilia.
Kesho wewe utaiona hii.
Basi hakuna zawadi yoyote ustadhi wanipa.
Iko zawadi lakini hujapata.
Anipe si nimepata.
Hujapata. Sawa. Waitwa nani brother?
Naitwa Bwana
Bwana Adi abawa wewe.
Abawa mtoka Rasini.
Uko wapi Bwana Adi? Rasini kwetu huko.
Aha.
Kwa mwalimu Adu.
Ustadhi azi wewe. Bwana ma.
Sisi sote wanafunzi wa riadha huko.
Kweli?
Mashaallah. Ngoja ni huko Bwana Adi. Ngoja ni huko Bwana Adi. Bwana Adi, kwanza hapa wauza nini bro?
Hapana zile kitu za mabuyu, utambi,
Mwenyezi Mungu akubarikie katika biashara yako.
sinia.
Mwenyezi Mungu akubarikie. Sisi Bwana Adi tuko mtaani twazunguka twaulizana masala madogo madogo ya dini ili iwe faida, wewe utapata faida na yule ambaye kwamba atakusikiliza atakuwa amepata faida. Na leo swali letu lasema, Ramadhani imegawanyika makumi mangapi na haya makumi yaitwaje?
13.
Makumi matatu. Asante Bwana Adi. Kumi la kwanza.
Kumi la kwanza. Mshinde.
Lakini wayajua.
Najua.
La pili
Nasahau majina yake.
umeyasahau majina yake. Sasa ili uyajue Bwana Adi, inshallah taala fuatilia channel yetu ya Al Ihsaan TV utayapata haya majina yametajwa inshallah taala.
Inshallah. Inshallah.
Kesho hichi kipindi kitakuwa chiko hewani, utakisikia kwa umakinifu sana.
Inshallah. Inshallah.
Qur'an umesoma Bwana Adi?
Qur'an nimehifadhi kisha lakini nikaacha.
Lakini unazo sura ambazo kwamba wazijua kidogo kidogo.
Jua.
Waweza kusoma sura moja kidogo ama aya mbili tatu sehemu yoyote katika Qur'ani, mata yassara.
Kwa nini na hizi?
Bismillah Bwana Adi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun thumma kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa akhlaqnakum azwaja waja'alna nawmakum subata waja'alna layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada.
Shukran Bwana Adi. Shukran. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu akubarikie katika Qur'an.
Amen.
Na kwa kuwa wewe uko hapa utafuta riziki ya halali, tuna mtu alikuwa ametupatia zawadi kumpatia yule atakayejibu swali Pamoja na kuwa zimekuisha zawadi, lakini mimi nina yangu hii hapa.
Inshallah.
Ni kidogo, lakini tumwombe Mungu mwenyewe.
Shukran. Inshallah.
Sawa ndugu yangu, una lolote utakuambia Waislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mwenyezi Mungu ambariki inshallah. Langu kuambia Waislamu wenzangu kufunga, tusiache kufunga. Na katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba huo.
Turudini kwa Mola.
Turudini kwa Mola. Mungu atusaidie inshallah.
Na mabarobaro wetu waambiaje?
Na mabarobaro wetu nawaambia turudini nyuma inshallah. Sote tuweni na msimamo inshallah.
Asante. Shukran.
Jazakallah.
Barakallah. Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Al Ihsaan TV, kila kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Na sisi hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Faidika Mtaani. Umekuwa nami ndugu yako Saleh Muhammad Umar, na nyuma ya kamera niko naye Amo Umar Abud. Na hichi kipindi usisahau, nilikuwa nafanya na ndugu yangu Sajjad Said Khitami. Mwenyezi Mungu amhifadhi popote alipo. Tuko pamoja inshallah, mkono kwa mkono mpaka peponi.
رمضان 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 كريم.